Narudi kwenye pointi ile ile. Hiyo inadhihirisha ukubwa wa Harmonize. Cha kwanza, kwa nini Baba Levo kaongea vile? Na kwa nini Baba Levo alijenga hofu kwamba akienda Mtwara atazomewa? Maana hofu yake kwamba Mtwara hatopokelewa vizuri kwa sababu anamsemanga vibaya icon ya Mtwara. Si umeelewa hapo? Nakwambia kila mtu ana kwao. Unapoenda kwa ugenini lazima uchukue na wenyeji. Hofu imetanda kwa sababu ya kitu hiki kimoja, ukubwa wa Harmonize. Hilo halipingiki. Kwa Bongo, challenger mkubwa wa Diamond Platnumz ni Harmonize. No matter what, yupo Alikiba, but Alikiba nyimbo zake kitoa kila baada ya miezi mikadhaa, at least mwaka huu kafuliza fuliza, lakini still mtu ambaye anaweza kubattle si kimziki tu, kwa maneno, kimejimezano, yani let's say Diamond akaongea kitu fulani kwenye media fulani, mtu ambaye anaweza kumchallenge na kumjibu bila woga muda huo ni mtoto wake ambaye ni Harmonize. Kwa hiyo ukubwa ule wa Harmonize ndio uliomfanya Baba Levo atengeneze hofu kwanza. Alafu pili, kuna kitu kimoja ambacho watu wanasahau. Harmonize ametoka kwenye mikono ya Diamond. Kila anachokifanya Diamond kwanza tunajua ni mtu attention. Mtu anapenda tension. Sawa? Anapenda sana attention kwa watu, watu wamsikiliza, akiwa na jambo lake lazima atengeneze tension kubwa. Yale maisha ule upuzi puzi ule mtoto naye anao. Ndio maana naambia katika vitu, kama unakumbuka kauli yangu moja nilisema, katika vitu ambavyo Diamond anajilaumu mpaka kesho, mpaka ataingia kaburini, ni kumuonyesha machaka yote yule mtoto. Na yule ukimpitisha njia mara moja kakalili, kurudi atarudi mwenyewe. Si umeelewa? Iko kwa hiyo katika vitu ambavyo vyote alivyokuwa akifanya Diamond au vyote alivyofanya Diamond, Harmonize sio vigeni kwake. Avifanya ndio vilivyompelekea na yeye kuwa mkubwa. Si umeelewa? Yaani ukiondoa cloud honestly kwa Tanzania hii, ukiondoa cloud ya Diamond, Alikiba, nadhani Harmonize akawa msanii wa tatu kuwa na cloud kubwa. Then hapo utamleta Rayvanny. Si umeelewa? Kwa hiyo kuwa na cloud kubwa na inayofuatilia watu wengi, si umeelewa? Kwenye Sabu Sahara nadhani kwa wasanii anaweza kuwa msanii wa nne kuwa na subscribers wengi, kwa sababu kwa East African Central ni watatu, ukimwondoa Diamond, Rayvanny na wanapishana point. Sasa imagine huyo mtu ambaye alikuwa nje ya lebo obviously ni karibia miaka 5. Inadhihirisha ukubwa. Sasa ule ukubwa ndio uliotengeneza hofu kwa Baba Levo. Si nadhani ile hofu sio kwa Baba Levo tu. Ile hofu ilitengenezwa kwa wasanii wengi hususani wa Wasafi. Si umeelewa? Sio Baba Levo tu. Hawa wasanii wa nje ya lebo sina shaka nao, kwa sababu wana mahusiano mazuri na Konde Boy, anapia kwenye na appearance zao hivyo umeona. Lakini kwa Wasafi ilikuwa ni issue kubwa kwa sababu hii. Sio unajua lebo yao iko against na, si umeelewa? Lebo yao inapambana kumvubaza, afu yeye anapambana kung'aa. Si umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu wao ku be accepted there. Lakini watu wa Mtwara obviously hawana tofauti na mimi. Wanapenda mziki mzuri. Lakini kingine watu wa Mtwara wanapenda sana kusikiliza icon yao. Wana kwa mfano, nakumbuka katikati pale wakati Inabii launched Wasafi Festival, Diamond aliongea, Harmonize msanii mkubwa anafanya vizuri, tunatamani kuwa naye, Abdu Kiba tumfanye naye ngoma, kaka yake tunatamani tufanye dogo. Nakumbuka alilopoka, nakumbuka mpaka akina Maulidi Kitenge asubuhi akwamba ile yuko kwenye ile sakata yake na Kajala kwamba nimelewa, akamwambia na Mtwara Festival lazima nije, mimi ndo mwana Mtwara mwenye uwezo kuniacha. Akaropoka kina Maulidi Kitenge akamwambia amesema na yeye atakuwepo bwana. Nani? Si yule ndugu yake Simba. Umeona? Afu asubuhi mjinga akaamka akatuiza akamwambia ah, nilikuwa nimelewa, so mimi jamani pombe tu. Umeona? Lakini kitu kama hiyo haiwezi kuja kutokea maisha. Mimi kwenda kuperform kwenye hilo jukwaa. Sema nini? Najua anatafuta tension ili apate watu. Najua nyewe watu wangu mnapenda burudani. Nendeni. Nende. Ile inadhihirisha ni mtu ambaye hana makuu. Anapenda ku move on. Alafu na kingine kuna kitu ambacho nikisoma kwa Harmonize. Harmonize hapendi challenge ya ugomvi. Hapendi kuzibiana njia. Anapenda kila mmoja weka mguu wako niweke wangu twende tusonge. Sio umeelewa? Ndio maana nakumbuka alitize kwamba yeyote anajiona msanii mkubwa na ngoma kuanzia 100 tuombe show pale, tuweke battle pale, tupambane. Means anapenda ushindani wenye manufaa Kwa wasanii hapendi ushindani wa kuleta chuki au wa kupotezeana.
Chuki na kukatiana,
Unaona kwamba yes, hicho kitu ndo nimekiona kwa Harmonize.
kuzibiana njia.
That's why hata kwenye malalamiko yake mengi, pamoja na kuongelea Diamond, ameongea mengi mengi, mtoto hana adabu, si nini nini nini. Kumbuka mpaka siku zile amefunguka ile interview nani pale airport, akamwambia nimevumilia mengi, mimi nina mengi nakutana nayo, akaamua kufunguka machache, si umeelewa? Mimi si alimfika hapa, lakini ni mtu ambaye anaona kila anakotaka kupita anazibiwa njia, kila anakotaka kupita anazibiwa njia, kile kitu yeye hakipendi. Anataka kama unaweza weka mziki wako niweke wangu, mashabiki waamue, si ndio? Kama ngumi ngumi si inapigwa hadharani mzee, pa pa pa, mtu amekula KO pale, bwana ile chali ndo anachokitaka hicho, na mimi nadhani ni mziki uko hivyo.
Ehe, kila mtu unaona inavyorushwa. Kweli kabisa.
Umeona hata wake na Burna Boy nani, sio kwamba wanazibiana njia, wale kila mmoja weka cha kwako niweke changu, afu tuwape audience, wao ndo watajua mimi mkali au wewe mkali.
Niweke cha kwangu. Tunapata funzo gani kwenye hiki cha Baba Levo?
Funzo, usinene ukamala.
Weka akiba ya maneno.
Siku zote narudi pia kwa marehemu Bosi Ruge kwamba tuogope Mungu na teknolojia. Teknolojia ndo ndani ya ile teknolojia, mila kwangu nasema usinene ukamala, tusiongea maneno yote, tubakishe.
Tukamaliza. Akiba kuna kesho.
Yes, sio umeelewa? Iko hivyo. Yaani kwa nini nimesema hivyo? Nikiwa na maana, mfano Harmonize angekuwepo Bongo afu yuko zake Mtwara anawachora. Ile watu wamesema kama unamkubali Harmonize mkono juu afu kaibuka.
Kapanda.
Si umeelewa? Afu unajuaga balaa lake akipanda.
Yeah, ni shangwe.
Unafikiri mashabiki watakubali ashuke?
Hakuna.
Si umeelewa? Kwa hiyo usinene ukamala. Ndio maana hata siku zote mimi naambia hawa team Wasafi, sio Kings, sio Konde Gang. Msibe, yani inapofikia kwenye sehemu ya kuongea facts, tuongee ukweli ili tuwajenge wasanii wetu. Unapotokea sehemu ya kukosoa, tukosoe kweli ili tuwajenge wasanii wetu. Tusibebwe na utimu. Tunakusanya tukakokola lile na ubeba samaki na mayai yake kila kitu krrr, yani kisafi kichafu, kwa sababu tu eti nikikosoa atanionaje?
Sasa mimi shabiki.
Hapana. Hivyo tutakuwa tuwajengi. Kwa hiyo funzo ambao tumelipata pale kwamba kwenye maisha kwamba usinene ukamala, hilo la kwanza, usinene ukamaliza, ubakisha akiba ya maneno yatakusaidia kesho kujibu pointi nyingine utakayokutana nayo. Lakini jingine kubwa la pili ni hivi, kuna maisha baada ya ile kazi unayoifanya. Kuna maisha baada ya ile kazi unayoifanya. Yaani ile napenda kutoa mfano hata kwa nani barabarani, hizi kazi zetu za driving. So unajua tutakutana na maaskari, mkavuta askari ana mind kitu kidogo. Mimi na very comfortably, wala sio nimekasirika, niambia kuna maisha baada ya kitu mzee. Utastaafu na uje ukaa karibu, nafikiri mtaani utaishije?
Shije.
Kwa hiyo kuwa na utu. Umeona? Kwa hiyo hiyo kitu, kuna maisha baada ya kazi. Hicho kitu nadhani Baba Levo nataka ajifunze kwamba pamoja na kusema mtu vibaya, kufanyaje kufanyaje, lakini heshima, hekima ya mtu, busara, utu wa mtu lazima ubaki kuwa pale pale na uheshimike. Sawa, na sio
Kusukumwa tu na
kusukuma kila kitu. Ndo narudi kule kwenye kauli ya mwisho, usinene ukamala. Nadhani hilo ndo funzo kubwa ambalo nimepata.
Shukrani sana. Nadhani sina cha kuongeza hapo kwa teacher kwamba wakati mwingine unatakiwa kuwa na akiba ya maneno, lakini pia binafsi personally nampongeza Baba Levo kwa kutambua kwamba alikuwa katika chaka la mtu ambaye ni mwenye nalo Harmonize, yes, na mpaka ame appreciate. Lakini pia tuwape shout out watu wa Mtwara kwa kuonyesha upendo bila kubeba chuki moyoni. Una maoni gani? Acha comment hapo chini. Najua umejifunza mengi, lakini pia tumeambiana mengi, na ndio maana nakwambia teacher ni mtu wa fact, hasukumwi wala haendeshwi na pressure mtu yoyote. Maoni yako ni muhimu zaidi. Hii ni Hatua TV with you everywhere.